Unajua, miongoni mwa eneo ambalo nimeona Simba kidogo wana udhaifu ni timing yao ya kujua wakati gani ambao wanatakiwa kukaa mezani na wachezaji wao na kujadiliana nao juu ya mikataba yao.
Yeah.
Unajua Simba kuweka hicho kipengele ambacho kina ada nafuu ya pesa, ikitokea mtu yoyote anataka kuvunja mkataba wake sio tatizo, kutokana na walichokipitia Simba huko nyuma. Inawezekana wameshaingia hasara nyingi za pesa nyingi kwenye kuvunja baadhi ya mikataba na wachezaji wao. Kwa hilo kosa wakaa hawataki tena kulirudia mara kwa mara. Lakini ninavyojua, serious club yoyote ambayo ina lengo na mchezaji wake, mazungumzo ya kuongezwa mkataba hayafanywi dirisha kubwa likishafunguliwa. Wakati ligi inaendelea, na uzuri siku hizi wachezaji hawa wana wasimamizi, kwa hiyo wala humtibui kichwa mchezaji. Unatafuta wasimamizi wake, bwana, kwa kiwango alichokionyesha huyu mchezaji, si tumevutiwa naye, tuna mipango naye ya muda mrefu. Kwa hiyo wakati ligi inaendelea, mambo hayajachafuka ya watu kuvutana vutana huku na huku, unakaa na wasimamizi wa mchezaji, bwana, huyu mchezaji hivi na hivi, unakubaliana nao. Kama mchezaji anakubali, mna sign naye mkataba ama mnauboresha mkataba kabla dirisha kubwa halijafunguliwa. Ikitokea mchezaji amegoma kusaini mkataba, unakuwa unajua mapema kwamba huyu mchezaji hatutakuwa naye msimu unaofuata. Kwa hiyo ilikija tu dirisha kubwa, tayari ushafuatilia wachezaji wengine ambao watakuja kuwa mbadala wa huyu mchezaji. Lakini ikiwa mchezaji amekubali kusaini mkataba mpya, tayari umeshamsaini, kwa hiyo unajua mapema kwamba huyu mchezaji nitakuwa naye kwa msimu unaofuata. Lakini Simba nimeona hawalifanyi hilo mapema, yani mpaka dirisha kubwa lishafunguliwa, wachezaji wameanza kuingia mvutano huku na huku. Sasa wao ndio wanakuwa wanaingia kwenye kukimbizana na muda kwenye kumsainisha mkataba mchezaji ama mchezaji agome. Sasa bahati nzuri mchezaji labda awe amekubali kusaini mkataba mpya, lakini mchezaji akiwa amegoma, unaona jinsi ambavyo siku zimeenda, alafu mchezaji amekugomea, kwa hiyo unaanza kukimbizana na muda sasa, kwamba hapa sasa nitafute mbadala haraka haraka. Lakini serious club zozote, waangalie hata Liverpool msimu uliopita, si Trent ameondoka, lakini toka dirisha kubwa halijafunguliwa mshajua kwamba huyu mchezaji hatutakuwa naye msimu unaofuata. Kwa hiyo mapema mnakuwa mnajiandaa na maisha bila ule mchezaji, ama akiamua kusaini anakuwa amesaini. Mimi nina uhakika Yanga wanatangaza signing wachezaji ambao wameongezea mikataba saizi, lakini walishawaongezea wachezaji toka msimu unaendelea. Na ndio maana kuna wachezaji wengi walikuwa wanasikia mikataba yao imeisha, lakini hakukuwa na pressure yoyote. Yaani haiwezekani Mpanzu mpaka mkataba wake uishe awe free agent afu Yanga asingekuwa na pressure. Nani? Pacome. Lakini huyu mchezaji walishamuongezea mkataba mapema.
Mapema.
Sasa Simba hii changamoto wamekuwa nayo, yani wanamwacha mchezaji mpaka wanaingia kwenye hizi pressure, lakini wangeweza kuziepuka hizi kwa kufanya majadiliano ya maboresho ya mkataba ama kuongeza mikataba wakati ligi bado zinaendelea. Mpanzu haikumchukua muda mrefu kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani. Kwa nafikiri miongoni mwa sehemu ambazo Simba anatakiwa kurekebisha ni kujua timing za kujadiliana na hawa wachezaji
Lakini mnakumbuka kuwa katika eneo hili klabu haina mandate ya kumlazimisha mchezaji kufanya hivyo.
kabisa.
Yaani anaambiwa tunahitaji kuongeza, lakini watamsikiliza sana mchezaji, sio? Yeye ndo anakuwa kwanza kufanya maamuzi, yuko tayari ama la.
Ya sasa ya
Bani acheni msimu uishe, inakuwa hivyo. Haiwi rahisi kiasi hicho. Wana kuna ofa hii hapa tumeboresha. Yaani hawezi wakamlazimisha mchezaji kusign zaidi ya kumshawishi.
unajua mimi ni suggestion niloitoa, nimeangalia pande zote mbili.
Yeah.
Sijajua kama ndio utaratibu wetu Tanzania ama sivyo. Mimi ninavyopenda, wakati msimu unaendelea, klabu ishajua inamhitaji mchezaji. Mchezaji anajua nini anachokitaka kuelekea msimu unaofuata. Mnakaa mezani mapema toka ligi haijamalizika. Bwana, sisi tunataka tuongezee contract hapa, mshahara ni huu na huu, mkataba wa miaka hii. Mchezaji unaikubali ofa ya club ama huikubali? Ukiikubali, club inajua mapema kwamba wewe mchezaji tupo na wewe kuelekea msimu ujao, wanamaliza deal mapema. Mchezaji hutaki kuendelea na club, mnamalizana mapema kwamba bwana, mimi namalizia huu msimu, sitataka kuendelea tena kuwepo hapa, nyinyi anzeni kutafuta mbadala wangu mapema. Kwa hiyo club inakuwa ishajua mapema, mchezaji ashajua mapema.
Okay.
Kwa hiyo mnapeana hiyo room ya kila mtu kumove on na mwenzake mapema. Lakini mnapoipeleka hii sasa hizi dirisha lishafunguliwa, muda umeenda, muda hata saizi wa kumfuatilia tena mchezaji mwingine ni mdogo. Kwa hiyo kuna pressure unakuwa unaiingia. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea kwamba mchezaji anataka kuendelea ama hataki, Mimi suggestion yangu haya mambo yamalizike mapema, ni kama ilivyokuwa barani Ulaya. Nimetolea mfano wa nyinyi Liverpool. Trent hakutaka kuendelea kubaki Liverpool, lakini alimaliza mapema. Kwa hiyo mapema Liverpool wakajua hatupo na Trent, na Trent akajua mapema kwamba mimi sitakuwa na Liverpool mapema. Na ndio sajili nyingi za barani Ulaya kama mchezaji anamaliza contract inavyokuwa mapema kabisa, kila mtu anajua nini ambacho kitaenda kutokea. Lakini mkipelekeshana hivi mpaka dirisha la usajili siku zishaenda, mnakuwa mnaingizana kwenye pressure.
Inaweza ikawa athari kubwa ikawa kwa timu.
Yes, kwa timu. Na unaona saizi kwa mfano kinachotokea upande wa pili, wanaweza kuambia bwana, sisi huyo mchezaji wala hatuna time naye, lakini tulikuwa tunafanya hivi ili kuwatia hasara nyinyi. Unaona, na Simba ilishawakuta Yanga waliingia kwenye mbiringe mbiringe za Kibu na nini, Simba akalazimika kutoa pesa kubwa. Na najua biashara za wachezaji zilivyo. Mchezaji akiwa anagombaniwa hivi thamani yake inakuwa kubwa, tofauti na mchezaji akiwa hagombaniwi.
Inaongezeka.
Kwa hiyo faida za kujua mapema kama mchezaji unaye ama haunaye mapema ni nyingi kuliko kufanya hivi wakati wa dirisha la usajili.
Sports Arena.